Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, tumepata nafasi ya kuzungumza na Ibraah huyu hapa baada ya kuperform kutoka kwenye jukwaa la uzinduzi wa radio. Mambo vipi Ibraah?
Bana, mimi niko poa.
Harakati zinaendaje?
Namshukuru Mungu.
Hii ni mara yako ya kwanza kuperform tangu ulipoachia ngoma yako mpya, ama naweza nikasema coming back ya Ibraah. How do you feel?
I'm proud for this because mimi Mbagala ni kama nyumbani. Hapa kuna wanangu kibao mgeni nani, wanangu kibao Kilungule, wanangu kibao Mbagala, so na feel kama niko nyumbani.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuizungumzie kwanza ngoma yako mpya. Ngoma imeenda viral, watu wameipokea kwa namna moja au nyingine. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema mbona Harmonize hajaposti? Kwa nini Harmonize hajaposti? Tukaona Hamo ameposti. Kwanza tuanzie hapa. Baada ya kuitoa nyimbo, ulipoona Harmonize hajaposti kwenye akaunti yake ya Instagram, ilikuwaje kwa upande wako?
Ile ni biashara. Harmonize ni msanii na Ibraah ni msanii pia. Ni biashara ambazo zinajitegemea.
Okay.
Ukizungumzia Konde Gang ina maana una combine wasanii wote wawili, Harmonize na Ibraah, lakini unapozungumzia Harmonize unamzungumzia ni mtu ni personal. Labda alikuwa kwenye timing zake.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu walihisi kwamba brother hataki kukupush kutokana na yale maneno ambayo yalikuwepo kwenye mitandao ya kijamii.
Kama asingetaka kunipush basi asingenitoa kabisa. Mimi nachoamini ni time tu na kila kitu kiko sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu, yeah.
Okay. Watu walisema Ibraah kapotea, lakini karudi kutokana na kumshirikisha kaka yake. Wanasema Ibraah angerudi yeye kama yeye, kwamba angetoa ngoma yeye, asingerudi kwenye nafasi ile ambayo alikuwa nayo mwanzo. Unawaambiaje watu ambao walikuwa wanaongea maneno kama hayo?
Kwa sababu hawajui ukubwa wa vitu ninavyovifanya, ndio maana labda wanaongea hivyo, kwa sababu hata nilivyokaa kimya kwa muda mrefu nikaja nikatoa hapa nikatoa Shame, bado still zinafanya vizuri na ni ngoma kali, right? So mimi siamini kupitia hilo, lakini siwezi kumkataza pia mtu anayeongea anayezungumza, mwache azungumze kwa sababu ni bichwa lake. Yes.
Sawa, mapokezi ya ngoma yetu unaionaje?
Mapokezi ni noma sana. Ni hatari sana kwa sababu inafanya wonders everywhere.
Okay.
Yani popote yani, yeah.
Kwa jinsi tulivyoona haya mapokezi, uliwahi kufikiria kwamba yatakuja kuwa ya aina hii, kwa sababu kuna ukubwa fulani hivi upo hapo kati, ujue
Kuna
kunaenda fulani hivi?
ni kwa sababu ni kitu kizuri. Always mimi napendaga tu kufanya kitu kizuri, lakini pia naamini wanaoamua ni mashabiki, kwa sababu tunavyoimba nyimbo tunawaimbia watu ambao wako mtaani, right? Mpaka unaona nyimbo inakaa on trend namba 1, kuna wasanii wakubwa kibao pale juu, lakini ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa mimi niwashukuru tu mashabiki zangu kwa sababu ni mtu ambaye nime take time sana kutoa kazi, lakini bado wana support, bado wananionyesha nguvu na bado wanapenda kitu ambacho nafanya, like ni kitu kizuri. Mimi napenda sana, yes.
Zungumzia ule ujumbe ama waraka ambao brother aliandika. Alisema hongera sana Ibraah kutokana na uvumilivu na vitu ulivyokuwa navyo. Kuna baadhi ya watu walitiwa maneno wakaamua kuchomoka ndani ya lebo, lakini wewe umevumilia mpaka sasa hivi. Lakini kuna kipindi nakumbuka Juma Lokole kama sikosei alisema kuna mmoja wa watu kutokea ndani ya Konde Gang waliwahi kwenda kumuomba ili mradi amuombe Vunja Bei ili apate kutoka ndani ya lebo aende kule. Watu wakalileta yale maneno na kusema kuwa wewe ndio mtu ambaye ulipataga nafasi ya kwenda kumuomba Juma. Tuanzie hapa.
Kwanza mimi siwezi kuongea na Juma Lokole.
Huwezi kuongea na Juma.
Mimi siwezi kumface Juma Lokole nikaongea na Juma Lokole mimi. Naongea naye nini sasa Juma Lokole?
Okay.
Mimi naongea na watu ambao ni type yangu ya kuongea nao.
You mean Juma? Sawa, tuje kwenye waraka. Ule waraka kwa upande wako wewe umeupokea kwa namna gani?
Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba kila kitu kinaonekana. Lakini pia nimejifunza kila kitu kina time, lakini ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Yeah.
Nataka tu hapo hapo kabla hatujamaliza kwenda kuzungumzia maneno mengine. Naomba hapo hapo nakumbuka kuna maneno fulani ambayo Angellah aliandika baada ya brother kuandika kile kitu alichokiandika. Aliandika, brother, mbona wewe ndo mtu namba moja unayekunja kwa watu ambao sisi tunapata nafasi za kazi, wewe unatukunjia. Unahisi Harmonize kwa jinsi alivyoishi na Angellah anaweza akakunja kutokana na eti katoka tu kwenye lebo yake?
Sidhani kwa sababu hata mimi ukiniambia nizungumzie lifestyle ya Angellah wakati yuko Konde Music naweza nikazungumzia, lakini siwezi, mimi sio mtu wa kuzungumza vitu vya watu, umeona? Lakini kitu kikubwa ni appreciate tu, na unapozungumza ujue kuna leo alafu kuna kesho, maisha yanaenda mbele, right? Na sio vizuri kusahau kila kitu ambacho mtu alikufanyia.
Okay.
Siwezi kuamini kama Harmonize leo eti anaweza akatoka hapa akampigia mtu simu akamwambia eti usipige nyimbo ya Angellah au usifanye hiki cha Angellah. Siwezi kuamini kitu kama hicho kwa sababu yani itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Shukuru Mwenyezi Mungu kama ni wazima ndugu zangu waliko, waendelee kusurvive, waendelee kupambana, waendelee kuweka juhudi kwa sababu ni maisha yao.
Sasa mimi nataka tumalizie na hili. Ulipotoa nyimbo tu kuna baadhi ya watu wakaanza kusema oh, tumeachana, niko single, hatupo kwenye mahusiano. Kwa namna moja au nyingine watu wakalileti kuwa wanataka waishushe ngoma yako. Unawaambiaje watu ambao wanapenda kutengeneza kiki kwa ajili ya kuwashusha wenza wao?
Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, mimi mtaa unanipenda. Mtaa unanipenda na watu wanapenda kitu ambacho nakifanya. Mi shout out kwa watu wangu tu, watu wangu wa mtaa mimi nawapenda sana. Love you guys so much. Mimi sina cha kuwalipa zaidi ya kutengeneza tu muziki mzuri kila siku ili muendelee kuenjoy kwa sababu naamini ndio mnachokihitaji zaidi.
Nikudanganye Mugabe, Tanzania yangu mia sifuri, kula yangu tumazabe. What I believe, what I believe in you got no moyo akauka nimekuwa na wivu, nina wivu hakuwage mwisho yote kwanza mapenzi yamezaliwa bombe, utaweza mwana wa ng'ombe akisanyama na kope nikupe bomba ya ng'ombe tunaimote umeniona nini nipendani kuzunguka sijasikia baba, yani nipe kabla kujapambazuka we. Akikupa kuna akisusa. Hata uzame ila kuna wazee hawapanga kihodi, wejifanya mjanja unachunga ila ndo analipa kodi, atadanganya na enda kodi. Unajaza mimba kwa kweli unajaza yeah. Wakanomani yuko moyo akauja nimeumba na wivu, nina wivu moyo wangu saa hakuwaga mwisho kuta miguru tunaimba mapenzi yamezaliwa wote utaweza mwana wa wote. 1, 2.